Mwalimu special.
Umetufunza, tunakutunza.
Mara ya mwisho nilipoongea nanyi niliwaeleza formula moja ya mshahara wako. Nilisema I is equal to C plus S. I is equal to C plus S. I ni income yako. Income can be consumed or saved. Shida yetu, income inaweza kawa C tu. Yaani wewe income yako unaoipata kiasi fulani itumie, kiasi fulani uisave.
Twende mama.
Na wanasema investment
Mwagilie moyo. Sitenda kumwagilia ubongo.
ni pale unapokuwa na savings nyingi unazigeuza
Sitenda kumwagilia ubongo.
kuwekeza. Sasa wewe ukipata mshahara, nywele zote zako, madera yako, harusi zote zako, send off zote zako, kila wito unaohusika hela wewe wako, utasave wapi?
Hamna kusema.
Kwa hiyo unachokipata chote unatumia, huna saving. Akina baba hivyo hivyo, wewe kukaa viti virefu kila mahali,
Tunamwagilia ubongo.
matumizi yanazidi, zikipungua ndo unarudi nyumbani unauliza vipi vikoba vyako vinaendeleaje? Kwa hiyo wote wawili kama ni wafanyakazi, msimamie formula, tulichokipata tukipange, tutumie na kiasi tusevu. Hiyo niliwaachia mwaka jana. Mwaka huu nakuja na vitu viwili. Mwaka huu nataka niwafundishe vitu viwili kwa ufupi sana. Sisi hapa ni walimu. Nimeeleza umuhimu wenu katika jamii. Walimu lazima mjiamini. Nyie ni watu muhimu katika taifa hili. Nyie ni kiwanda cha kusimamisha mtu akawa kiongozi, akawa injinia, akawa daktari. Msiwe wanyonge. Siri ya kufanikiwa ni kujiamini. Mwalimu ni kama mtu mwingine yoyote, anastahili kupewa heshima katika fursa mbalimbali. Sasa nataka niwafundishe jambo. Maisha yako baada ya ualimu lazima uwekee bima kama bima zingine ambazo tumeambiwa hapa. Tumeambiwa kuna bima ya maisha, wewe na watoto wako, sawa. Kula je? Una kigari chako KST ulikinunuaga za ukiwa mfanyakazi, utapataje mafuta ya kuendelea nacho? Kwa hiyo kuyapa maisha yako bima ni sasa. Ni sasa. Ni leo ukumbini. Ijue Yako baada ya ualimu. Ijue sasa, fanya maamuzi sasa, wekea bima maisha yako ya kiuchumi baadaye, sio kwa kukata bima, kwa kufanya maamuzi yenye tija sasa. Na leo wakati unashiriki kutaka kufanya maamuzi, mna benki ya NMB. Fanya maamuzi, tumia fursa hiyo leo na kesho. Weka bima yako ya maisha ya baadaye. Nasema haya nimeyaishi. Ukuu wa mkoa huu, si unaweza ukakuta tu karatasi kanapita huko kwenye magrupu tayari. Kesho yangu mimi ikoje? Kesho yangu ikoje? Alafu bahati nzuri mimi nishakaa miaka miwili benchi. Si umeelewa? Nirudi hapa kijana kwa sababu niliweshaweka bima ya maisha yangu baadaye. Nilikuwa na shughuli zangu nazo zifanya, lakini uamuzi niliufanya na NMB ilikuwa sehemu yangu ya kunisaidia katika. Nafikiri mmenielewa kiutu uzima. Mmenielewa? Utastaafu. Sitaki kusimamisha watu niwaambie umri wako ni kiasi gani, lakini unaweza usistaafu ukapata matatizo, ukaugua, yoyote akatokea, umeteleza huko ukatoka kazini. Future yako ikoje? Weka bima ya maisha yako, na bima inayosema mimi ni ya uchumi wa kwako wewe, wa kubadilisha mboga yako. Wanasema wataalamu, umri unavyoenda, punguza vitu vya kufanya, chagua vitu vichache. Haiwezekani leo wewe katika umri wa miaka 50 batiki unataka utengeneze wewe, kuku ufuge wewe, sabuni ufanye wewe, bodaboda uendeshe wewe, nafaka ufanye wewe, duka la nguo ufanye wewe. Haiwezekani. Yaani kadri umri unavyoenda, fanya maamuzi yasimamie. Kadri unavyoenda lazima vipungue vitu. Lakini kuna mtu utakutana naye matikiti analipa sawa, sijui mpunga, mahindi, choroko, mbaazi, yani kila kitu unataka ufanye wewe. Kwa umri gani? Kwa hiyo nachosema nyie watu wazima wenzangu, haya hizi fursa mtakazozipata sasa zifanyie uamuzi. Elewa kwamba kadri unavyoweza, unavyozidi kwenda, hutoweza kufanya mambo mengi, unachagua machache ya kwenda. Faraja Kilongola amenielewa. Nimewapa shule hiyo leo, si ndio? Maana kila mtu kule kuna kudanganyana. Ukikaa kwenye mitandao akwambia, yani matikiti eka moja kulima 40,000 kupanda, na eka moja inachukua matikiti miche kadhaa, na kila tikiti, kila mche unatoa matikiti haya. Kwa hiyo chukua idadi ya miche na matikiti katika eka moja unapata kadhaa. Soko la matikiti ukiuza hivi, toa gharama zako, faida hiyo hapo. Nenda kajaribu, utakula za uso. Mimi niliwahi kulima mahindi ekari 20, nilipata gunia 10. Ekari wakati 20 nilikuwa naambiwa bwana, hapa ukilima kila ekari gunia 20, maana yake napiga gunia 400. 400 wakati wa mavuno 50,000 na milioni 200. Alafu naenda kupata gunia 10.
Hatari sana.
Yaani mtu anaweza kuwa amekushika shati anakuambia sema usinishike kichwa. Umechanganyikiwa.
Miradi yoyote, nisikilizeni, jambo lolote ukitaka kulifanya kama ni biashara, anzia sokoni, dimandi ikoje, halafu rudi kinyumanyume ubuni huo mradi. Anzia, sio uambiwe tengeneza batiki, tengeneza sabuni, nani anazinunua? Umeshajua dimandi iliyoko. Kwa hiyo niwaombe sana, benki ya NMB nilivyowaona wako tayari kushirikiana nanyi. Tumieni fursa mtakazozipata hapa za mikopo kuweka bima yenu ya maisha, kufanya maamuzi ya vitu vizuri unavyoweza kwenda navyo na vikawa endelevu katika maisha yenu.